الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بعز جلاله وكمال وجهه وعظيم سلطانه. سبحانه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. لا نبغي غيره ربا ولا نبتغي غيره حكما ولا نتخذ من دونه وليا ولا نشرك به ولا معه أحدا شيئا ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. وأزكى الصلاة وأتم التسليم على نبينا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي كانت صلاته ونسكه ومحياه ومماته لله. كان إذا نطق أو صمت فلله، وإذا أحب أو أبغض فلله، وإذا أعطى أو منع فلله، وإذا سالم أو حارب فلله. ورضي الله تعالى عن أصحابه الذين آمنوا وهاجروا وآووا ونصروا وجاهدوا في سبيل الله. ورضي الله تعالى عمن سار على دربهم ونهجهم إلى يوم عرضه ولقاه. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين وله من الذاكرين. جعل الله هذا القرآن العظيم لنا إماما إلى الخيرات كلها بفضله وكرمه وجوده. معاشر الإخوة، ni furaha kwamba tumekutana katika mchana wa Ramadhan tukiwa tunaendelea na ibada ya siyam. Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie sala zetu na ibada zetu na kusoma kwetu Qur'ani pamoja na qiyam. Kama mlivyofahamishwa pengine baadhi yenu, maudhui ya darsa yangu katika mwezi huu wa Ramadhan nitazungumza tafsiri ya Surat al-Falaq wa Surat an-Nas, yani tafsiri ya Muawidhatain. Hizi sura mbili ndio sura za mwisho katika Qur'an na ndio sura ambazo ni maarufu sana. Yani sidhani kwamba kuna mu'min moyo wake haujahifadhi qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Na ni sura muhimu sana kwa mu'min. Hizi zimeitwa muawidhatain, maana yake ni kinga mbili. Leo tutaona watu huweka vitu fulani ndani ya majumba yao au sehemu za biashara zao, ukaona pengine kuna kitu kinaning'inia au kumezikwa kitu mahali au kwenye pembe ya nyumba, kwamba ile ni kinga na shari na balaa mbalimbali ndani ya nyumba, kuwahifadhi watoto na mambo mengine, kuilinda biashara yake. Lakini hifdhi ya mu'min ni Qur'an, ikiwemo muawidhatain, hizi sura mbili, na aya kubwa katika aya za Qur'ani, Ayatul Kursi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha ikiwa wewe ushamaliza haja zako unataka kulala, uchukue udhu, alafu kabla usingizi hauja kuchukua usome sura hizi mbili muawidhatain, kisha baadaye upulize kwenye viganja vyako, ujifute mwili wako. Ni kinga wakati wewe umelala na shari ya usiku.
Shari ya yoyote yule. Kwa hivyo ni sura muhimu, huenda ikawa tunazisoma sana, lakini mafhumu yake na maana ya haya maneno ni nini? Itakuwa utamu na raha kweli kweli ikiwa unasoma qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, na unajua maana yake unasema nini. Tueleze hadithi mbili zinazoshiria fadhila ya hizi sura mbili. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Uqba bin Amir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alam tara ayatin unzilat al-layla lam yura mithlahunna qat qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas. Hadithi ya kwanza anaieleza sahaba anaitwa Uqba bin Amir, alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia alam tara, hivi hujui wewe, yani huna habari aya ambazo zimeshuka usiku, lam yura mithlahu qat, hazijaonekana aya zilizotukufu na bora kama aya hizo. Kisha Mtume akamwambia ni qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Hadithi ya pili ni hadithi ya Jabir. Jabir anasimulia, anasema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iqra ya Jabir. Mtume aliniambia soma Jabir. Qala madha bi abi anta wa ummi. Mtume Jabir akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, nisome nini? Faqaraa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma sura ya kwanza qul a'udhu birabbil falaq, akasoma na sura ya pili qul a'udhu birabbin nas. Kisha akamwambia Jabir, iqra bihima falan taqraa bimithlihima, fanya tabia ya kuzisoma hizi sura mbili, uwe na mazoea ya kuzisoma. Wewe hutasoma sura ambazo zinafanana na hizi sura mbili, yani sura kubwa na ni sura ambazo mambo yake na maajabu yake hayafanani na sura zingine. Kwa hivyo hadithi hizi mbili zinatuonyesha kwamba surati al-Falaq wan-Nas ni sura ambazo ni tukufu na fadhila, zina fadhila kubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizisoma sehemu tofauti tofauti. Hatani suratani tawjihun min Allah subhanahu linabiyihi wa lilmu'minina min ba'dihi jami'an. Sura hizi mbili, ikhwata alkiram, ni mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maelekezo kutoka kwake. Anamwelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pamoja na waumini baada ya mtume ameondoka mpaka sisi. Maelekezo liliyadhi bikanafihi, tukiwa tunaishi ulimwengu huu tujikinge kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyadhi bihima, na vile vile tujiweke karibu na yeye. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha hizi sura mbili, Surat al-Falaq na Surat al-Nas, kaanna Allah Subhanahu yaqulu lana fi mawaddatin wa atfin, ibadi ana a'lam annakum dha'af wa anna lakum a'da'an wa anna hawlakum makhawif. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi sura mbili ujumbe ambao anatupa sisi ni kama kwamba anatuambia kwa kutuhurumia na kutupenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba enyi waja wangu, mimi najua kwamba nyinyi ni wanyonge, innakum dha'af, nyinyi ni madhaifu, wa anna lakum a'daan, Na katika dunia hii nyinyi mna maadui. Wa anna hawlakum makhawif, na mumezungukwa na vingi ambavyo vya kuwapa hofu, vitu ambavyo vinatisha, vinatishia maisha yenu. Taalau ilayya, taalau ila alhima, taalau ila ma'manikum, basi njoni kwangu mimi, njoni kwenye ngome ambayo itawakinga na shari, njoni kwangu muishi katika amani, hamtakuwa na hofu, hakuna adui atawafikia. Hizi sura mbili ni ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu kwa maana hii. Ikhtalafa alulama fi hataini suratayn, hal huma makiyatani am madaniyatan. Ulama wametofautiana hizi sura mbili zimeteremka Maka au zimeteremka Madina. Jumhuru almufassirin ala annahuma makiyatan, wanazuoni wa tafsiri wengi wamekubaliana kwamba hizi sura mbili zimeteremka Maka. Walqawlu athani annahuma madaniyatan, alafu kuna kauli nyingine ya pili kwamba hizi sura zimeteremka Madina. Wa anna sababa nuzulihima as-sihru alladhi suhira bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na sababu ya kuteremka sura hizi mbili, Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kurogwa na mmoja katika watu walikuwa wanaishi naye. Kauli hii tunapoizungumza ina khilafu kubwa baina alulama. Kuna wanazuoni wanakataa kabisa riwaya hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amerogwa, ni jambo halikubaliki abadan, na kuna wengine wanakubali na riwaya zipo katika kutubu tafasir. Mathalan, nimesoma tafsiri ya mwanachuoni mmoja wa Masri anaitwa Sayyid Shahid Qutbi, tafsiri yake ameita Fi Dhilal al-Quran. Alipokuwa anazungumzia tafsiri hii ya Surat al-Falaq na Surat an-Nas, alitaja hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, hadithi ambayo ipo katika Sahihain, ndani ya Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Kwa hivyo sina shida ya kutaja hii riwaya, na si kwamba nasema mimi ni madai yangu kwamba Mtume alirogwa, la, ni riwaya iko kwenye kitabu cha tafsiri na sipati tabu kuzungumza, pamoja na khilafu ya ulama. Anasema Sayyid Shahid Qutbi katika tafsiri yake Fi Dhilal al-Quran, Mama Aisha radhiallahu anha, hadithi iko katika Sahihaini, anasema inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam suhir, Mtume sallallahu alayhi wasallam alirogwa. Fakana yukhayyalu ilayhi annahu ya'ti ash-shay'a wala ya'ti. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali hiyo akawa hujiona kwamba amefanya jambo fulani na kumbe hajafanya jambo lile. Yani huja katika mawazo yake, akili yake kwamba mimi nimefanya kadha, au anna al-amra qad tamma wa qad fa'ala, au anaona kwamba mimi nilifanya, yani nimemaliza kazi fulani na kumbe hajafanya. Hatta yaghtasila min aljanabati wa ma alayhi janaba. Hadithi ya Mama Aisha anasema ikawa hata wakati mwingine huoga janaba Mtume sallallahu alaihi wasallam na hana janaba. Na kabla ya kwenda mbele, pengine utakuwa na swali, nani aliyemroga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bana mmoja hasada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa amara banatihi an yasharna an-nabiy. Kuna bana mmoja alikuwa na hasadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, basi Siku zote maovu mengi hutokana na hasad. Akaamua yule bana, amewaamrisha binti zake wamroge Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaitwa Labidu bin al-Asam. Labidu bin al-Asam arabiyun min Bani Zuraiq, ni Mwarabu, ukoo wake unaitwa Bani Zuraiq. Wa kana halifa al-Yahud, na huyu bana alikuwa ana uhusiano na ushirikiano na Mayahudi, yani mtu ameingiliana na Mayahudi. Aliwaamuru binti zake wakamroga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hakufanya yeye ule uchawi, amewatuma binti zake? Ulama wanasema sihru al-inathi aqwa min adh-dhukur, yani uchawi wa mwanamke una makali sana na ni hatari kuliko ukali wa mwanamume, kuliko uchawi wa mwanamume. Haya maneno ya wanazuoni. Mmoja katika wanazuoni Ash-Shanqiti asema sababu ya huyu amewatuma binti zake ni kwa sababu mwanamke anaporoga uchawi wake huwa ni mbaya sana kuliko mwanamume. Walidhalika unnitha fi qawlihi ta'ala wa min sharri naffathati fil uqad. Ndio sababu Mwenyezi Mungu katika aya alipokuwa anazungumza shari ya wachawi aliwataja kwa dhamiri ya wanawake kama kwamba ndio wahusika, kama kuwa hakuna mwanamume mchawi. Wa min sharri naffathat fil uqad. Kwa hivyo kwa maana hiyo ni kwamba uchawi wa wanawake ni mbaya zaidi, ni hatari zaidi kuliko uchawi wa wanaume. Kwa hivyo binti zake wakamroga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mama Aisha alimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali yake ikamtia wasiwasi. Faqalat ya Rasul Allah, innahu yukhayyalu ilayka annaka ta'ti shay'a wala ta'ti, au annaka qad fa'alta ash-shay'a wa lam taf'al. Wewe umejichunguza, unajiona hali yako, wewe huonekana wachukulia jambo fulani umelifanya na hujalifanya, umefanya kadha na bado. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata kauli ya mama Aisha, faqama laylatan yusalli wa yastafti rabbahu. Mtume aliamka usiku kama kawaida yake. Alipokuwa anasali usiku huo, aliamua kuzungumza na Mola wake ajue ukweli, yastafti rabbahu. Ndani ya mazungumzo yake na Mola wake akawa anasema madha bi madha asabani, mimi nina nini na limepatikana na nini. Kawa ni maneno ambayo anayazungumza ndani ya sala yake. Fasalla ma shaa Allahu an yusalli. Hadithi inaeleza kwamba Mtume alisali rakaa alizojaliwa kusali, thumma ghafa. Alipomaliza sala Mtume sallam alijilaza kidogo, akachukuliwa na usingizi. Yani usingizi, hakupotea katika usingizi. Ghafa, ghafwa ni ubaridi kidogo, pepe la usingizi lile upita, kwamba lau mtu atazungumza ni haraka wewe kusikia kuamka. Thumma ghafa fajaahu fi ghafwatihi malakan. Alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukuliwa na usingizi, wamekuja malaika wawili akiwa usingizini. Malaika wawili hawa mara nyingi huwa wanafuatana pamoja, wakienda mahali huenda pamoja, Jibril wa Mikail. Hata walipomtembelea Sayyidina Ibrahim walikuwa pamoja. Walipofika pale alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, fajalasa Jibrilu inda rasihi wa Mikailu inda rijlai. Jibril alikaa upande wa kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mikail alikaa miguuni. Faqala ahaduhuma lilakhar ma birrajul, mmoja akamwambia mwenzake, huyu mtu ana nini? Faqala al-akharu matbubun ay mashhurun, yule alijibu akamwambia huyu amerogwa. Matbub maana ya tib. Kanat al-arabu tusammi as-sihra at-tibba, Waarabu Uchawi walikuwa wakiita tiba, atib. Kwa hivyo akamjibu akamwambia matbubun, huyu amerogwa. Faqala man tabbahu, akamuuliza ni nani aliyemroga? Qala banatu Labid bin al-Asam, ni wasichana wa Labid bin al-Asam. Qala fa aina wada'na as-sihra, na huo uchawi wameuweka wapi? Qala fi bi'ri Rawnauna, uchawi wao wameuzika yani chini ya kisima, sehemu ya kisima kinaitwa Raunauna, na hichi kisima yasemekana ni kisima kiko Madina. Wa kanat bi'ran miyahuha mithlu alhanna, yani safra. Anasema mufassir Sayyid Qutbi, maji ya hichi kisima yalikuwa rangi yake ni kama mfano wa hina, yani si ya kawaida, yani kama yanaelekea kwenye umanjano. Ni maji hayatumiki, kisima ambacho hakitumiki. Kwa hivyo wamezika sehemu ile uchawi wao. Thumma istayqadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, walipozungumza baina yao kujibizana haya maneno, walipomaliza hiwar baina yao, Mtume aliamka. Fanazala alayhi Jibrilu ba'da al-yaqadhati mubasharatan, alipoamka tu Mtume Jibril alayhi salam akateremka. Baada ya kuamka Mtume sallam, Jibril alikuja kwake, faqaraa alayhi qul a'udhu birabbil falaq ila qawlihi ta'ala min aljinnati wan nas. Jibril akamsomea hizi sura mbili, alianza qul a'udhu birabbil falaq mpaka min aljinnati wan nas. Faqara'ahuma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume naye akazisoma hizi sura baada ya Jibril. Thumma ba'atha Aliyan wa ahad as-sahabati ma'ahu, baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuita Ali bin Abi Talib na mmoja katika masahaba wafuatane, ila bi'ri Raunauna, waende katika kisima kile. Ali bin Abi Talib akafuatana na mwenzake mpaka kwenye kile kisima, sehemu Mtume aliwaeleza sehemu fulani. Fanazalu fiha wa akhraju minha as-sihra, waliteremka kwenye kile kisima wakatoa ule uchawi mahali walikuwa wameweka wale banati Labid. Ali bin Abi Talib na mwenzake wakamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma akhadha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yaqra'u hataini suratayn wa yanfukhu, Mtume akaanza kusoma hizi sura na anasoma akivivia katika ule uchawi. Na wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kullama qaraa ayatan tahullu uqdatan, wale walikuwa ule uchawi wao wamefunga mafundo 11. Mtume kila akisoma aya ilikuwa likifunguka fundo moja. Alisoma sura hizi mbili, alipomaliza ikawa mafundo yote yamefunguka. Wa majmu'atu al-ayat fi hataini suratayn adadu uqadi allati uqidat lin-nabii sallallahu alayhi wasallam. Na hizi sura mbili aya zake ni sawa na yale mafundo yaliyofungwa katika ule uchawi aliyofanyiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni sura zina aya 11. Surat al-Falaq ina aya 5 na Surat an-Nas ina aya 6, yote 11. Kwa hivyo hii ni riwaya ambayo imeelezwa katika tafsiri fi Dhilal al-Quran na mwanachuoni huyu Sayyid Qutbi, na ametoa riwaya ya Aisha ambayo ipo katika Sahihain. Hii ni sababu ambayo imeelezwa na wanazuoni sababu ya kuteremka hizi sura mbili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul a'udhu birabbil falaq. Hapa Qul ni khitab, ni amri, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sema. Lakini mara nyingi alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Anaambiwa Mtume sallam, lakini anaambiwa kila mu'min, unaambiwa hata wewe na Allah subhanahu wa ta'ala kujilinda. Sema a'udhu bi rabbil falaq, najilinda. A'udhu katika lugha, maana ya a'udhu kuna neno ambalo hufanana a'udhu na aludhu. Haya maneno mawili huwa yanafanana sana, mutaqaribani fi lafdhi, yako karibu matamshi yake, a'udhu, aludhu, lakin bainahuma farqun kama baina samai wal ard, maana yake na makusudio yake tofauti kabisa, mbali kama mbingu na ardhi, hayafanani. Ladha na adha ni maneno tofauti. Ladha min alladha wa huwa husulu almarghub. Ladha ni neno limetokana na ladha, mushtaqun min alladha, na maana ya ladha ni mtu kupata anachukua, ana hamu nacho, alikuwa anakitamani kitu ambacho alikuwa akitaka, yani akhadha shay'a yataladhadhu wa yafrahu bihi, ni mtu amepata jambo zuri, kitu ambacho ana raha kabisa, maana ya ladha. Amma al-audhu fahuwa al-firaru min al-makhuf. Audhi ni kukimbia kitu ambacho unakiogopa. Adha ni mtu amekimbilia kwenye usalama, anakimbia mahali pana shari, mahali pana hatari, akakimbia usalama. Kwa hivyo ladha na adha tofauti. Al-lawdhu bihi jalla jalaluhu wal-audhu bihi jalla jalaluhu. Haya mambo mawili, hizi hali mbili zote zinarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aludhu billah, a'udhu billah, yote ni maneno yani unamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na maisha ya mu'min lazima awe na hizi hali mbili, awe na iyadh na awe na liyadh, awe na lau, awe na audh na awe na laudh, ndio uwe salama katika dunia yako na akhira yako. Maisha ya mwanadamu lazima awe na khauf yaktadhi minhu audhan, lazima awe na hofu inayomfanya yeye anajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na lazima awe na laudh yaktadhi minhu tama'an ay raghaban fi, awe na tamaa, awe na raha ambayo itamfanya awe na tamaa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio haya maneno mawili Allah subhanahu wa ta'ala aliwaeleza wacha Mungu hali yao ilivyo katika uhai wao, dunia yao. Katika surat Hamim Sajda Allah subhanahu wa ta'ala anasema tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum 'anil madaji', yani huachana mbavu zao na malazi yao. Tatajafa yani mtu kwamba hukata usingizi wake, akaacha godoro lake, kitanda chake, akaacha mke wake, akaacha raha usingizi, anasimama kusali usiku wa manane. Kwa nini amekata usingizi wake, ameacha raha aliyokuwa raha yake kama kawaida ya watu? Allah anasema khaufan wa tama'an, kwa sababu ya hofu. Khauf min madha? Khaufun min Allah, khaufu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khauf min adhabi al-akhirah, ana wasiwasi na adhabu ya akhirah. Na ndio Mwenyezi Mungu akafafanua hofu yao huwapelekea mpaka kuyaeleza maneno ndani ya ibada zao. Walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Haya ni maombi ambayo wanakuwa nayo katika sala zao. Rabbana asrif anna adhaba jahannam, Mola wetu tuokoe na adhabu ya jahannam. Inna adhabaha kana gharaman, adhabu ya akhira ni adhabu yenye kudumu ambayo mtu hawezani nayo. Yani adhabu ya akhira ni adhabu humgandama mtu, Si rahisi mtu kujitoa kwenye yale mateso ya akhira. Gharaman ni kama mtu ambaye ana deni kubwa, dhiki yake haimuondoki, lile deni limemlemea, hajui atalipa vipi, kila akikaa anawaza lile deni, anakosa raha, imekuwa lile deni kwake ni maghrama. Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja wacha Mungu na sifa hizi mbili, yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Qul a'udhu, isti'adha ina nguzo zake. Alisti'adhatu laha thalathu arkan au arkanu thalath. Isti'adha ina nguzo tatu. Arruknu alawwal almusta'adhu bihi, nguzo ya kwanza ni yule unayejikinga naye, unajikinga kwake, unayemkimbilia yeye akuokoe na shari. Arruknu thani almustaadhu minhu, ni kile ambacho wajikinga na hatari yake. Waruknu thalithu almustaidhu, nguzo ya tatu ni yule ambaye mwenyewe anataka kukingwa na ile shari. Kwa hivyo mwenye kumkinga almustaadhu bihi, na kile ambacho anajilinda akingwe nacho ile shari, alafu mwenyewe yule ambaye anataka ule msaada. Kwa hivyo mambo matatu. Waqad ishtamalat hadhihi hatani suratani ala arkani alisti'adha, na hizi sura mbili zimekusanya nguzo hizi tatu. Almustaadhu bihi huwa Allah subhanahu, rabbil falaq, rabbin nas, malikin nas, ilahi nas. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala huwa almustaadhu bihi. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahi nas. Almustaadhu minhu, ile shari ambayo wewe wajikinga.